Na wageni waalikwa, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana mahali hapa leo kwa ajili ya uzinduzi wa jengo, studio, matangazo ya chaneli ya TBC2 pamoja na kipindi cha Jambo Tanzania tukiwa buheri wa afya. Aidha, niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Katibu Mkuu na watendaji wote kwa kuendelea kusimamia wizara hii na taasisi zake kikamilifu. Pia nitumie nafasi hii kutoa pongezi kwa management ya TBC kwa usimamizi mzuri wa ujenzi wa jengo, studio na matangazo ya channel ya TBC2 pamoja na kipindi cha Jambo Tanzania ambacho kiko katika mfumo mpya wa kimaudhui. Kipekee ni washukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Makalla kwa ushirikiano wao wanaoutoa kwa shirika letu la utangazaji na ushiriki wao katika uzinduzi wa jengo, studio na matangazo ya TBC2 pamoja na kipindi cha Jambo Tanzania ambacho kama nilivyosema kiko katika maudhui mapya. Ni hatua muhimu katika kuhakikisha wananchi wananufaika na huduma hizo katika kiwango cha ubora unaostahili. Ndugu wageni waalikwa, kabla sijaendelea na hotuba yangu, naomba mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana na anayo matumaini makubwa kuwa maboresho haya yatakwenda kuandika mapinduzi mapya ya habari na matangazo kwa njia ya televisheni. Pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye anawasalimu sana na anawatakia kila laheri katika kutekeleza shughuli hii. Ndugu wageni waalikwa, lengo la serikali ni kuhakikisha sekta ya habari inaboreshwa ili kuongezea wananchi fursa ya kupata habari. Lengo hilo linatekelezwa sambamba na kuliimarisha shirika letu la utangazaji la taifa TBC kwa kulijengea uwezo wa rasilimali watu, fedha, vifaa vya kisasa ili liweze kufikisha matangazo ya redio na televisheni nchini kote kwa ubora na usikivu mzuri. Hivyo basi, uzinduzi huu tunaoufanya leo wa chaneli hii ya TBC2 ni utekelezaji kwa vitendo wa malengo hayo ya serikali katika kufikisha habari na mawasiliano kwa wananchi. Serikali inatekeleza hayo kwa kutambua kwamba TBC ni taasisi ya umma yenye dhamana ya kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha, kutafakarisha na kufikirisha kwa njia ya redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Hongereni sana TBC. Ndugu wageni waalikwa, nimefurahi sana baada ya kujulishwa kuwa uzinduzi huu umezingatia utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano wa awamu ya tatu, yani 2021, 22, 25, 26, ambao umeainisha vipaumbele katika uwekezaji wa miundombinu ya utangazaji ya TBC, ikiwemo upanuzi wa usikivu wa redio, ununuzi wa mitambo na vifaa vya televisheni na vya redio na televisheni. Nawapongeza sana TBC kwa utekelezaji wa mpango huu wa maendeleo wa taifa katika tukio hili tunapozindua jengo la studio za channel ya TBC.